Naitwa REBORN. Nimepewa maagizo kutoka kwa mkuu. Tunakupa kazi moja. Kuna mtu inabidi umfuatilie. Ukiji kukosea masharti, kichwa chako kitakuwa halali yetu.
Nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari.
Na kuongezea nguvu, na kuongezea nguvu.
Wow.
Hivi ndio wewe?
Ndio.
Ndio nilikuwa na chat naye hapa kwenye simu?
Ndio.
Hapana. Hapana, sio wewe.
Ndio mimi hapa.
Wewe ndio ulikuwa na chat na wewe?
Ndio mimi.
Hapana, huyu sio wewe.
Ndio.
Huyu alikuwa ni mzuri zaidi yako. Angalia ulivyo. Tu mwenyewe mbaya, minywele umekaa kama jini.
Ndio mimi hapa jamani.
Kweli wanawake wa mtandaoni mnatudanganya sana. Yaani mtu anaposti picha nzuri, lakini sasa ukikutana na uhalisia wake ni mbaya sana. Ona kwanza ulivyo. Mtu mwenyewe umevaa vibaya. Ah, wewe acha. Usinifuate, usinifuate.
Jini ATOSHA, jini ATOSHA na kuita uje. Jini ATOSHA na kuitanga wize. Jini ATOSHA na kuitanga wize. Ya kukuagiza duniani ukatafute nafsi za wale vijana ambao wanatongoza mtandaoni.
Sawa mkuu.
Hususani damu ya yule kijana Ifu inahitajika sana na mkuu.
Sawa mkuu.
Nataka ukafanye kazi hiyo ndani ya masaa 20.
Sawa mkuu.
Kafanye kazi yangu.
Siku hizi umeadimika shoga yangu.
Si unajua tena majukumu tuliopewa na Mukulu.
Kweli mimi mpaka sasa hivi nimebahatika kupeleka nafsi 5 tu.
Si bora wewe, mimi ni moja tu.
Mbona vijana wamezagazaga mtandaoni, wanachati chati ovyo, wanatongoza ovyo mtandaoni.
Oh, hapo umenipa wazo.
Kweli. Usuki tena. Haya mwaya.
Abe.
Melina, unajua nimekaa hapa kwa muda mrefu sana. Nimekutumia message nyingi sana. Twitter, Facebook, mpaka WhatsApp nimekutumia message. Ulikuwa wapi?
Unajua na majukumu mengi. Nimeshafika, sema.
Tumeelewana leo Jumapili lazima tuonane. Sasa kwa vile umekuja, tuondoke, twende zetu ghetto.
Utakavyo.
Kweli?
Aya, twende.
Jini ATOSHA, nimekuagiza kazi ya kuleta nafsi ya yule kijana Ifu, lakini wewe unaendekeza mapenzi tu. Sasa basi, nakupa dakika 2 tu ukalete nafsi ya yule kijana Ifu haraka.
Wow, baby.
Wow.
Mambo.
Wewe ni mzuri.
Kweli.
Hebu njoo kwanza.
Kumbe ndo wewe, mbona handsome sana vile?
Unajua nimekusubiria sana eh?
Kweli.
Nika nasema huyu dada atatokea.
Da, ndo nimekuja, si unajua tena majukumu mengi baby.
Ya, nashukuru umekuja.
Ndo niko hapa kwa ajili yako.
Yaani nimeanza na Facebook, nimetuma message, nikaenda Twitter, nimetuma message. Nikasema baby leo haji.
Okay, ndo nimekuja hapa baby kwa ajili yako.
I say, mimi nafurahi kwanza hivi leo umekuja.